Usiwe. Kunako kipande cha Bongo Flava sasa hivi habari kubwa ni kumuhusu Alikiba ambaye kwa mara ya kwanza ameachia EP katika career yake ya muziki baada ya miaka 20 na kudumu katika game ya muziki wa Bongo Flava, kitu ambacho kimekuwa kinapongezwa na wengi kinoma noma. So this time around akona update kuhusiana na maendeleo ya EP yake ambayo ameiachia takriban kama siku 4-5 hivi zilizopita, na of course inafanya poa kinoma noma, na of course imeendelea kuvunja records juu ya records. So what's up kuhusiana na habari hii? Niko hapa Boy Times kujuza haya yote kupitia The Highlands Creation East Africa. So cha kufanya ni kimoja tu, hakikisha kwamba umesubscribe hapo chini kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili kujiunga na familia yetu, ili usipitwe na chochote kile ambacho kinakuwa kinaendelea kutokea katika game ya muziki wa Bongo Flava na of course kiwanda kizima cha burudani. Sisi tunahakikisha kwamba mastori mob kabisa unaendelea kuyapata hapa hapa bila ya kukosa. So hakikisha umesubscribe, hakikisha umelike video hii pale ambapo unaendelea kutizama, lakini pia hakikisha unadondosha comment yako juu ya kile ambacho naenda kukujuza this time around kuihusu EP ya Starter ya kwake Alikiba, mfalme wa Bongo Flava kutokea Plus 255 Afrika ya Mashariki, Bongo Tanzania. So kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, hii ni EP ya kwanza kabisa ya Alikiba katika career yake ya muziki ambayo amedumu nayo zaidi ya miaka 20. Of course sio kitu rahisi kutokana na kwamba wengi walioanza nao ama hata wale waliowakuta sasa hivi hawapo tena kwenye game, lakini yeye bado ameendelea ku maintain status yake na of course ameendelea kuwepo pale juu akiendelea kushikilia bendera ya Bongo Flava bila kushuka, au sio, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa chini ya utawala wake kama mfalme wa Bongo Flava, mfalme wa hii game. Now mambo yamekuwa mengi na of course jana nilikupa update kuhusiana na masuala zima ya maendeleo ya hii EP ya Alikiba kupitia mitandao mbalimbali ya kustream ama kupata muziki, au sio, ambapo nilikujuza kuhusiana na swala zima la Audiomack, ambapo huko kote anashikilia namba moja, kwa maana ya kwamba section zote mbili, kwa maana ya kwamba section ya album yake ndio ya kwanza katika top chart album, lakini pia huko huko Audiomack katika top song chart ngoma yake ya top notch, au sio, inaendelea kushika namba moja huko kipande cha Audiomack. So Audiomack anafanya vizuri inside out, kwa maana ya kwamba song yake wimbo wake mmoja ndio unashikilia top chart song, lakini pia album yake nzima ama EP yake ndio inashikilia top album chart. Lakini pia kupitia mtandao wa Spotify na kwenye huko pia of course anaendelea kufanya vizuri kinoma noma, ambapo tayari album yake EP yake imeshika nafasi ya kwanza, lakini pia ngoma zake zimeendelea kuingia ngoma zote saba ambazo zinapatikana katika EP hii, hata ile acoustic ya mwisho kabisa ya Nahodha ambayo ni wimbo namba 7 na wenyewe pia umeingia katika top 20 ya ngoma ambazo zinafanya vizuri katika ile overall top chart ya Apple Music. So hichi sio kitu cha kawaida kutokana na kwamba mafanikio kama haya ni makubwa ukilinganisha na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakitegemea, kwa sababu huu ni muziki ambao sasa hivi hauko kwenye ile trend ambayo inaendelea, masuala mazima ya mapiano, masuala mazima ya afrobeats na vitu vingine kama hivyo. Ndio aina ya muziki ambao unafanya vizuri kwa sasa hivi na ni rahisi kupenetrate market ama kupenetrate soko ukiwa na aina hiyo ya muziki, kutokana na kwamba tayari watu wana vibe nao na of course bado ni wa moto, so ukidrop tu inakuwa sio rahisi, inakuwa sio ngumu sana watu kuku accept. Lakini Alikiba amekuja na kujiamini 100% na amegonga EP yake ya ngoma saba zote zikiwa ni Bongo Flava pure kabisa bila kumix na chochote, jambo ambalo linafanya hii kwa record moja kubwa sana, kutokana na kwamba kuwa na confidence ya kuingiza sokoni muziki ambao haupo kwenye trend, hilo sio jambo la kawaida, ni jambo la tofauti na jambo ambalo inatakiwa uwe unajiamini na kile ambacho unakifanya ili kuweza kukifanya. Lakini guess what, Alikiba ameifanya hiyo na of course amefanikiwa kupita kiasi kutokana na kwamba mapokezi yake yamekuwa makubwa. Now hiyo ilikuwa ni mitandao miwili, kwa maana ya kwamba Audiomack amefanya vizuri katika top song chart pamoja na album chart, lakini pia kupitia Apple Music na kwenye pia both anafanya vizuri, album inafanya vizuri, lakini pia ngoma zimeingia katika top 20, zinaendelea kufukuzia top 10. Now mtandao mwingine ambao sasa hivi sana kuja kukupa update hii ni kuhusu Boomplay, au sio? Boomplay na yenyewe pia ni moja kati ya platform ambayo ina offer masuala mazima ya kustream, kudownload music na of course mambo yote ambayo unataka kuhusiana na music unakuwa unapata hapo, na of course muziki mwingi sana variety yake inapatikana huko, na of course Alikiba ni moja kati ya watu ambao na wenyewe pia wanahusika kuweka muziki wao huko kupitia Boomplay streaming platform, ambapo digital hii platform bwana inatupa update ya kwamba sasa hivi tunapozungumza, au sio, Starter EP ndio namba moja on Boomplay kwa Tanzania, au sio? So hii ni good news kutokana na kwamba tulikuwa tunasubiri tuone je, EP hii as time goes by, muda unavyozidi kwenda, itaweza kufika mbali ama itaweza kufika mbali kiasi gani. So this time around upate tukutambua kwamba huu ndio mtandao wa tatu ambao Alikiba anaingia kuutesa na EP yake yenye ngoma 7, EP ya STARTER, EP ambayo sasa hivi tunapozungumza ngoma zake zinafanya vizuri, na of course STARTER kama EP ndio album namba 1 kwa sasa nchini Tanzania kupitia streaming platform ya muziki ambayo si nyingine zaidi ya Boomplay, ambapo Alikiba sasa hivi bwana anashikilia namba 1, kwa maana ya kwamba STARTER EP yake katika album Top Chart yeye ndio kwanza, na of course EP yake ndio anashikilia namba 1, ikiwa imemwacha namba 2 kijana ambaye amemshirikisha katika EP yake ngoma inayoitwa Hatari, Jay Melody, yeye ndo amekuwa wa pili, akiendelea kudunda hapa katika nafasi ya pili kupitia album yake ya Therapy, au sio? So Jay Melody amekuwa namba 2. Of course namba 3 ni album ya gospel ambayo hii si kutoka kwa mwingine zaidi ya Obby Alpha ambaye yeye bwana anashikilia namba 3 na album yake ya Bora Kushukuru, au sio? So hii ni album namba 3 ambayo inafanya vizuri sasa hivi kibongobongo kupitia streaming platform ya Boomplay, au sio? So bwana Obby Alpha na yeye pia na album yake ya gospel anashikilia namba 3. Now namba 4 inashikiliwa na Toto Bad marioo kutoka Bad Nation, au sio, ambaye yeye anaendelea kufanya vizuri na album yake ya The Kid You Know, moja kati ya album bora zaidi kwa kutoka nchini Tanzania kutokana na kile ambacho marioo amekifanya humo ndani. So hii inaendelea kushikilia nafasi za juu hata baada ya muda mrefu kupita tangu kuachia kwake, lakini still bado inaendelea kufanya poa kinoma noma. Lakini nikukumbushe tu kuwa pia marioo na yeye pia ni moja kati ya watu ambao wameshiriki katika moja ya ngoma ambazo zinapatikana ndani ya STARTER EP ya kwake Alikiba ambayo hii inashikilia namba 1 kupitia Boomplay Tanzania, au sio? So hii ni album namba 1. So Alikiba na albamu yake namba 1 amewashirikisha watu ambao wanashikilia nafasi ya pili katika album, lakini pia katika nafasi ya 4 kupitia album zao. So unaweza kuona kwa jinsi gani ambavyo Alikiba amejaribu kublend in na vijana ambao wapo sasa hivi na wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava, na hicho ni kitu ambacho nimeona watu wengi wamekipokea positively sana kutokana na kwamba Alikiba ni old generation. Mwaka 2006, mwaka 2004 huko sio mchezo my friend, it is long time ago, more than 20 years huko zimepita. Alikiba aliuteka game ya muziki wa Bongo Flava na akafanya poa poa, sio Tanzania tu, hata overall East Africa yote ilikuwa anafanya poa kwa kipindi hicho, mpaka sasa hivi amedumu mpaka sasa hivi na anaendelea kufanya poa. Na kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi ni kuona ya kwamba ana uwezo wa kublend in na wasanii ambao wanafanya poa sasa hivi. So angalia ni kizazi, ni umbali wa kizazi kiasi gani kutokea mwaka 2004 alipoanza game yeye mpaka sasa hivi mwaka 2024 bado ana uwezo wa kuendana na wakati, au sio? Ameweza kutoka ngoma draw na vijana, na of course humu ndani Alikiba ameimba kinoma noma, ameandika kinoma noma, na pia kama unavyojua Jay Melody pamoja na marioo, na of course collab nyingine ya tatu amefanya na Nandy Bailando, bonge moja la collab. Lakini hawa wote ni new generation, au sio? Wote wanajua kuimba, wote pia ni waandishi wazuri sana when it comes to pen game. Lakini Alikiba naye pia amepull up na kuhakikisha kwamba anatoka na ngoma draw, jambo ambalo limewafurahisha watu wengine. Of course hii album inaendelea kuwa bora kutokana na kile ambacho kimefanyika humu ndani, au sio? Kwa maana kwamba wenye kuimba wameimba, of course wameimba vizuri sana, lakini of course wenye kuandika na wenyewe pia wameandika vile vile vizuri kinoma noma. So this inatuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo ile longevity ya msanii inaweza ikamsaidia kuweza ku maintain game vizuri zaidi na kuendelea kufanya poa zaidi, licha ya kwamba kuna vizazi vingi vinakuja na ladha tofauti tofauti, lakini yeye bado ameendelea ku maintain. So shout out kwa Alikiba kwa hii longevity ambayo amekuwa nayo kutokana na maintenance ambayo ameendelea ku maintain katika game yake ya muziki bila kushuka hata mara moja kwa zaidi ya miaka 20 ambayo imepita, na sasa hivi anaendelea kudunda na hichi kizazi ambacho tunasema sasa hivi kizazi cha Gen Z, Generation Z. Yeye bado anaendelea kudunda nacho bila wasiwasi wowote, jambo ambalo limekuwa gumu kwa wasanii wengi sana ambao wanadumu kwa kipindi kichache, then baada ya hapo wanapotea kwenye game, lakini Alikiba ameendelea ku stick around na kuwepo na kuendelea kufanya maajabu kinoma noma. So that's what's up kuhusiana na maendeleo ya EP ya Alikiba ambayo ni STARTER EP yenye ngoma 7 ambayo sasa hivi unaweza kuistream kupitia digital platform yoyote, hata hapa hapa YouTube, au sio? Unaweza kuendelea kuistream na kuendelea kuona kwa jinsi gani ambavyo Alikiba ameutendea haki muziki wa Bongo Flava humo ndani yake, kutokana na kwamba Ameimba, akaimba, akaimba tena, au sio? Watu wengi wamekuwa wakisifia kutokana na kile ambacho amekifanya Alikiba, lakini pia switching ya styles ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamevipenda kinoma noma katika hii EP. Na moja ya kitu ambacho kinawafurahisha watu wengi ni hii ni ngoma ya Top Notch ambayo amemshirikisha Marioo. Chorus yake ukisikiliza ni chorus ya tofauti sana kutokana na kwamba Alikiba humu ndani ametumia style ya rap kuimba, jambo ambalo kidogo ni tofauti, na wanasema kabisa kwamba miaka ya mwanzo kwa Alikiba aliwahi kuwa rapper, au sio? Aliwahi kuwa rapper, so hapa anazidi kutudhihirishia, na hii imenirudisha mpaka katika ile project ambayo alifanya yeye na Timaya kutoka nchini Nigeria, ambapo yeye katika nafasi yake ya kuimba aliingia kama na rap fulani hivi, au sio, katika ile ngoma yake ya number 1, jambo ambalo amekuja kurudia tena humu kwenye Top Notch katika style nyingine ya tofauti ambayo hatukutegemea kabisa. So shout out kwa Alikiba. Dondosha comment yako hapo chini, usahau kulike pamoja na ku share kwa marafiki zaidi ili tuendelee kukuza familia yetu ya The Highlands Creation East Africa. Kama Boy Times, until next time.